السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. يقول الشاعر: تركت بك الأحبة والرفاقا وجئت إليك اشتياقا، ما بي غير حب لا يدانا يشد على سويداء الوثاقا، واحتكمت المحبة في فؤادي أزمتها وضيقت الخناقا، يقولون اشتياق قلت كلا أنا الشوق الذي احترق احتراقا. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bwana, ni mtukufu. Kwa hakika mimi sikutaraji kuwa nitazungumza mbele ya mashekhe zangu Ustadh Said Arif hapa, Ustadh Habshi, Ustadh Ahmad na wengineo. Mara nyingi katika hadhara hii hupenda kufaidika kutoka kwao, na nimejificha kule kusudi Ustadh Arif asinione, lakini naona ameniona. Inshallah kwa amri zao tutatabaruku katika hadhara hii japo machache yenye kunasibiana na yenye kuwa ni faida kwetu sisi. Sote tuna shauku, tuna mahaba, tunatamani kuweza kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia, kumuona, akhira kuwa naye pamoja. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo tukiyafanya itakuwa ni sababu ya sisi kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kulingamana na muda nitazungumza mawili insha Allah. Imekuja hadithi ambayo imeelezwa katika kitabu cha Tafsir Al-Qurtubi na pia imeelezwa katika Asbabu Nuzul ya aya moja, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Katika kueleza asbab nuzuli wa hii aya, Al-Imam Al-Qurtubi asema kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Thauban. Huyu alikuwa ni sahaba, ana mahaba na taalluki kubwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuona katika hali si ya kawaida, uso wake umegeuka, mwili wake umekonda, na akamuona ana huzni. Akamuuliza, ma ghayyara launak, au jambo gani lililokubadilisha wewe uso wako au mwili wako? Yule bwana akamwambia, ma bi min waja'in wala dhurri, sina madhara, sina ugonjwa, ila ya Rasulullah, katika maisha ya dunia ninapokutamani basi nafanya bidii kukuona na kuwa karibu na wewe Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini nimekumbuka wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, tutaondoka duniani. Wakati ukiondoka wewe utakuwa juu pamoja na manabii wenzako, sehemu ambayo sisi wengine hatutafika, tutakuwa chini. Sasa ndiyo na kuwa na huzuni ya kuwa hapa niko na wewe, lakini akhira sitakuwa na wewe. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii ni aya, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya hii inasema atakayekuwa na taa, amtii Allah Subhanahu wa Ta'ala Na akaeta taa ile ile na kuendelea nayo kwa Sayyiduna Muhammad, atakuwa na manabii. Kwa hivyo jambo la kwanza la sisi kuwa na Sayyiduna Muhammad ni kuwa tuko katika taa, tunamtii Allah. Atuambia tuswali, tuswalini. Atuambia tufunge, tufungeni. Atuambia tutoe zaka, tutoe. Atuambia tufanye ibada, tufanyeni. Na yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza, ametukataza kuiba, ametukataza kuzini, ametukataza kuua, ametukataza kufanya machafu, tuwe ni wenye kuyaacha. Itakuwa ni moja katika sababu ya kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada, taa ni kitu cha msingi katika maisha yetu. Hata yule Rabia ni moja katika masahaba, alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akibeba chombo chake cha udhu, akenda pengine na mahitaji fulani, akenda akitimiza yale mahitaji yake. Mtume akamwambia neno moja, sal, omba. Rabia aliomba pesa, aliomba watoto, aliomba mali. Alisema la as'aluka murafaqataka fil janna. Alisema nataka kuwa na wewe katika pepo. Mtume akamgeukia, kuna lingine unalotaka? Akamwambia la. Jawabu lilikuja nini? A'inni ala nafsika bikathrati sujud, kithirisha mno kufanya ibada ya sijda. Maana yake ni sala, ni itlaqul juzi wa maanahu alkulli, kama wanavyosema wenye ilmu za balagha. Hapa imetajwa juz kwa sababu sijda ni moja katika ibada muhimu sana katika sala, lakini maana yake swali. Shikamana na ibada, shikamana na taa. Na sisi kama ni wapenzi wa Mtume hatuna budi kushikamana na ibada, hatuna budi kushikamana na taa tuweze kufaulu. La pili ni kathratu salah ala nabii. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao Ibn Hajar ameeleza katika Fathul Bari, asema aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama aktharukum alayya salah, yule atakayekuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni yule atakaye kukathirisha kuniswalia. Tukithirisheni kumswalia Bwana Mtume katika maisha yetu, katika majumba yetu, katika makazi yetu, katika kila mahala, shida zitatuondoka. Asiyekuwa na kazi amswalie Bwana Mtume, asiyekuwa na pesa amswalie Bwana Mtume, asiyekuwa na kitu chochote katika maisha yake amswalie Bwana Mtume. Mwenye dhiki ataondoshewa dhiki yake kwa baraka ya swala ya Mtume. Mwenye mazito ataondoshewa mazito yake kwa baraka ya sala ya Mtume. Sitaki niendelee sana, mashekhe ulama wako, Alhabiba Said Arif yuko hapa, yeye ndio atakuwa ni mwenyewe. Kama tumekosea basi tuomba samahani na mashekhe wataturaki.